Chanjo. Chanjo, chanjo, chanjo nini? Mambo vipi?
Nisikilize. Chanja chanjo ya corona. Kachanja. Kama wewe hujachanja chanjo ya corona, wewe ni marehemu mtarajiwa.
Sawa sawa, shetani.
Ya, mimi nishafika. Yanga damu, napenda Yanga kuliko mama yangu, kuliko kaburi. Naanza kwanza. Nataka nisikilize. Nataka niulize swali watu wote munijibu. Nataka niulize swali watu wote fanyeje? Watu wa Simba munijibu. Kati ya mnyama mwenye miguu miwili na imaanisha mwanadamu na mnyama mwenye miguu minne machinjioni anayemchinja mwenzake ni nani? Mwanadamu mwenye miguu miwili na mnyama mwenye miguu minne machinjioni anayempitisha kisu hapa ni nani mwenzake?
Simba anapigwa ngapi leo?
Nisikilize. Goli moja lazima litokee kwa njia ya penalti. Shafanya mambo mimi, shamaliza. Mpira leo naocheza mimi. Tumefungwa sana sawa, lakini sisi sio vilema. Leo tunaua mtu. Leo lazima mnyama afe. Machinjioni leo lazima mnyama achinjwe mwenye miguu minne na mnyama mwenye miguu miwili. Shetani shamaliza. Shamaliza kila kitu mimi.
Vipi kucha zina maana gani?
Hizi kucha naimaanisha kwa mimi ndo Lucifer mwenyewe niodanganya watu wakala tunda. Mimi ndo mwenyewe. Mimi ndo mwenyewe. Goli la penalti naliona. Nitamkoroga koroga kichwa refa mpaka tutapita. Leo lazima tuwazomee watu wenye nguo nyekundu wanaopigwa na radi.
Wewe umeshachanja au?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza kwanza. Nataka niseme hivi. Hii michicha ina rangi gani? Si kijani. Hiyo kijani iko kwenye jezi ya timu gani? Si ya Yanga. Sio mpaka uvae jezi, sio uchore. Na imaanisha Mungu mwenyewe anaipenda Yanga. Matunda yote na rangi gani? Ndizi sukari zina rangi gani? Acha ujinga, watu shabiki wote wa Simba, amia Yanga. Wote nawaambia ili muwe na manani mazuri. Jezi ya Simba inaingiza nuksi mwilini. Jezi ya Yanga inatoa nuksi mwilini. Kuna mtu anabisha hapa?
Alafu zile jezi zile Yanga kienyeji.
Wow. Sikiliza nikwambie kitu.
Yaani makorokoro.
Ukivaa jezi ya Yanga nuksi zote zinatoka mwilini. Ukivaa jezi ya Simba nuksi zote zinaingia mwilini. No. Subiri, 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 subiri. Morrison Kigoma alivaa jezi ya Simba, alivua nguo, tuliona tujaona. Ina maana nuksi, mikosi, majini alimwingia mwilini.
Yule pale.
Baadaye Manara alikuwa anaongea ongea kipindi yuko Simba. Sasa hivi katoka, alikuwa anaongea ongea ovyo ovyo, sitaki kuongea. Alivyokuja Yanga sasa hivi anaongea vizuri, maana alivyokuwa na jezi ya Simba alikuwa anaongea ongea, maana sasa hivi nuksi imetoka. Mwanadamu yoyote kama nuksi nenda kwenye tawi la Yanga wakalikumbatia, nuksi zote zitatoka. Shetani nimeshamaliza. Leo lazima tuue mtu kwa goli la penalti.
Haya, mambo.
Yeah.